Hello watu wangu wa nguvu. A Kenyan social media personality anayefahamika kama Simon Mwangi Muthiora aliweza kuresponda. Hii ni baada ya Kenyan social media kuweza kuclaim kwamba mtoto wake mchanga ana resemble the late Jeff Mwathi. Aliyasema haya: "Good morning my emotional battalion, wakunga wakachukue salamu zao Pumwani Maternity. Si mnapenda violence sana, si watu fanana, mnataka niachwe?" Alafu akaweka emoji pale za mshangao kiasi na kicheko, akamalizia na kusema #justiceforJeff. Mwangi Muthiora aliweza kushare a throwback photo ya mtoto wake kwa mzaa na kusema kwamba wanaume wa Afrika hufail sana kurecognize their children nini baada ya kuja manyumbani pale later. The comment section however waliweza kufiliwa with the people claiming that the young boy looked exactly like Jeff Mwathi. Hizi ndio zilikuwa comment zao pale katika social media. Wa kwanza alisema, "Ama ndio maana unapigania Jeff hivyo juu this is Jeff look alike. Mwago wa Mugikuyu kuja utuambie kutuambie ukweli hapa, kuna vile baba Jeff amejianika. Huyu ni Jeff hadi nywele, damu ni nzito kuliko maji. Haha. Haya, the kids look like Jeff. No wonder the fight justice for Jeff is so immense. Yaani mmepigania Jeff mpaka everyone is seeing Jeff in your son. May God bless you. #justiceforJeffMwathi." Simon Mwangi Muthiora ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kudiscover Jeff Mwathi's mysterious death and his call for justice drew the attention of the entire country including Interior Secretary Kithure Kindiki ambaye aliweza kudirect the DCI kulaunch investigation. Mwathi aliweza kufa in unclear circumstances katika jumba la Fatxo pale Kasarani linalofahamika kama Redwood Apartment, na mshukiwa mkuu katika kifo chake ni DJ Fatxo na wakiwemo washukiwa wengine 11 ambao watatiwa mbaroni baada ya DCI kuweza kukamilisha uchunguzi wao kwa kina.